Kuripotiwa humu nchini, familia ya ajuza mmoja kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kijiji cha Kibabii, inalilia haki kwa serikali kuingilia kati. Hii ni baada ya shemeji yao kuwafurusha kwa shamba la takriban ekari 19. Geoffrey Waswa, mwanaye marehemu, na Mark Waswa na Valerie Waswa wanalilia haki patikane kwa familia yao kutokana na kunyanyaswa na babao mdogo kwa kuwapokonya shamba lao walilorithi kutoka kwa baba yao mzazi.
Wakati huyu Maria anaingia hapa kwa mtoto ndugu yangu Marko, nilikuwa hapa. Huyo papa ya Marko mi naita yeye ni papa, na papa aliniambia ndugu yangu Marko akasema, "Marko, huyu mtoto wangu huyu mwala ekhorobali mwala anatakiwa apaki hapa, na huyu mkubwa aende nimpeleke huko ng'ambo mbele huko Lumasa."
Nasema hawa anapomaliza hiyo process yote anawaevict watoke kwa shamba. Sasa tunaomba haki itendeke, mahakama iwaachilie haki yao. Hawa ni watoto waliosaliwa, wana mama yao mkongwe, hana uwezo wa kutembea, baba yao alikufa.
Aliyekuwa anakaa mbali nazi miaka nenda rudi, alikuja na kufanya na kubadilisha
Baba mgani?
baba aliyebadilisha hati miliki ya shamba letu China ni Linus Wekesa na Moso, ndugu ya baba yetu, ambapo baba yangu ndiye mkubwa.
Ndugu ya baba yake.
Na ikawa hivyo hivi sasa, kila alibadilisha hiyo namba ikawa yake, ametunyanyaza sana. Hasa ninakumbuka kuna wakati hata alimpiga mama yetu tukiwa mbali, na ikawa hivyo tena, tukaenda kotini na tukaona ishe, lakini hakuridhika, mambo ikaendelea kuharibika mpaka wa leo. Kwa hivyo vile ninasema hivi, amelisha chakula yote tunapopanda, yeye analeta ng'ombe zake zinakula, mara tunaona anatutisha tuondoke tuende, na haswa sana ninavyoangalia umri wa mama umeenda sana, ninalilia haki.
Huko Kitale alienda akauza shamba lote, akarudi kwa in the name of ako na mzipa. Alikuja tu na akakwajuka tu kwa hilo shamba, hakuna mtu alimpatia, kulingana na viewers na vile tume collect data from different people. Shamba ni la nani huyu kuhu hapa. Tungependa kama shirika la kibinadamu human rights, tungependa pia tumsafu na zile particulars ya High Court, apitie pia hiyo succession, aangalie mahali imefikiwa, ilikuwa apeane hii direction kweli. Sasa tunaomba tu Kenya mzima, mtu yoyote mwenye ako na interest ainjoin kwa hii kesi, mama apate haki yake. President penye yako, CS wa lands penye yako, mwenye anasikiza penye hii ujumbe itakuza.